Wachumba wameshauriwa kabla ya kufunga ndoa wapime ugonjwa wa selimundu ili kuepuka kuzaa mtoto mwenye maradhi hayo. Hayo yamesemwa leo katika uzinduzi wa kambi ya madaktari bingwa katika hospitali ya Rufaa Sekou Toure mkoani Mwanza. Daktari bingwa wa magonjwa ya damu Gloria Mabanga alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari amesema kuwa ni vyema kufanya vipimo mbalimbali hususan magonjwa ya damu, kwani ugonjwa wa selimundu ni hatari kwa watoto na husababisha vifo hapa nchini.
Kwa damu especially kutokana na shida ya selimundu au sickle cell. Kwa sababu kanda ya Ziwa ni moja ya sehemu ambayo tumeathirika sana na ugonjwa huo wa selimundu au sickle cell. Na kama nilivyosema awali, kwa Tanzania hiyo shida ni kubwa, watoto angalau kila mwaka imekuwa estimated ni watoto 11,000 kwa mwaka wanazaliwa wakiwa na shida ya sickle cell. Hiyo ni research zilizofanyika hapa nchini kwetu, na inachangia 7% ya vifo vya watoto chini ya umri wa miaka 5 huo ugonjwa wa selimundu. Kwa hiyo ningetoa wito wangu kwa watu wa kanda ya Ziwa, hii ni nafasi ya pekee kwa sababu vipimo vinapatikana kujua kama umebeba kinasaba cha sickle cell au tayari wewe ni umeathirika na sickle cell, kwa sababu kanda ya Ziwa ni sehemu ambayo tunajua tuna hili tatizo sana. Na tutakapogundua na shida kwa sasa, kama nilivyosema awali, tunatoa matibabu. Kuna dawa ambazo zinapunguza makali ya wenye mtoto au mtu mzima mwenye sickle cell. Hayo makali maana yake mtoto mwenye sickle cell au mtu mzima mwenye sickle cell, ile hali ya maumivu kupungua au hali ya kuongezewa damu mara kwa mara itapungua, na complications zote au madhara yoyote yanayotokana na sickle cell kama kwenye mifupa au kupata stroke vinapungua ukiwa kwenye hiyo dawa. Na sasa hivi hospitali ya mkoa wa Sekou Toure tuna hiyo dawa. Kwa hiyo vyao. Kwa wazazi wote wawili wakiwa wamebeba hicho kinasaba wana uwezekano wa kuzaa mtoto mwenye sickle cell. Kwa ili kuzuia, maana yake watu kabla ya kufunga ndoa wachunguzwe kama wamebeba kinasaba cha sickle cell. Kama ni wazazi wote wawili, maana yake tutawashauri waepuke kufunga ndoa ambao wamebeba vinasaba, maana yake watapata. Ila ikiwa mzazi mmoja amebeba mwingine hana, maana yake watapata watoto tu ambao wamebeba vinasaba lakini hawana ugonjwa.
Katibu Tawala Mkoa wa Mwanza Balandya Elikana aliyezindua kambi hiyo ya madaktari bingwa ambao watatoa huduma mbalimbali kwa wananchi, amewataka wananchi kujitokeza na kuchangamkia fursa hiyo.
Sana wananchi muitikie wito huu, mjitokeze kwa wingi katika kambi hii. Ni muhimu sana kuwa na jamii ambayo ina afya njema, na kwa kuwa huduma hii inatolewa hapa, wote mtakaribishwa sana. Nishukuru sana madaktari na uongozi kwa ujumla wa hospitali ya rufaa ya Sekou Toure kwa kujitolea na kwa kutoa muda wao na kwa kutumia utaalamu wao ili kuweza kuwahudumia wananchi. Ni muhimu sasa tukatumia hii fursa ambayo tumeipata ili tuweze kuchunguza afya zetu kwa huduma mbalimbali ambazo nimezitaja, ili pale ambapo utaonekana kwamba una changamoto basi utaelekezwa namna ya kufanya, lakini na matibabu utaelekezwa, utapata matibabu, lakini pia utaelekezwa namna ya kujikinga ili tuweze kuwa na afya njema.
Kwa upande wake, mganga mfawidhi wa hospitali ya Sekou Toure Bahati Msaki amesema kuwa mwitikio wa wananchi ni mkubwa, hivyo waendelee kujitokeza, na amefafanua kuwa wagonjwa wengi wenye ugonjwa wa selimundu
Yanayowasumbua watoto ni mengi, kwa mfano kama sickle cell, tuna wagonjwa wengi wa sickle cell. Kwa hiyo tunategemea hao wote watapata huduma hapa kwetu, na tuna daktari bingwa pia wa damu ambaye anahusika pia zaidi na hao wagonjwa ambao wanapungukiwa damu hasa watoto. Kwa hiyo wote tutawapima, tutajua chanzo kinachosababisha wao waishiwe damu ni kitu gani, alafu watapata huduma pamoja na magonjwa mengine yote ya watoto. Mimi nawasihi tu waje, watapata mambo mazuri sana. Afya ni bora. Watu wanasema afya ndo mtaji wako. Kwa hiyo ukiwa na afya njema utaweza kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo waje watibiwe, wapimwe ili wawe na afya njema. Wetu tunataka huduma za kibingwa tuzisogeze karibu na wananchi. Kwa hiyo ukihitaji kuonana na daktari bingwa ukija unamuona moja kwa moja. Na hii ni kambi tu, ni mwendelezo.
Kuanzia mwakani, kila baada ya miezi 3 tutakuwa tunafanya kambi kama hii. Tunataka tusogeze huduma za kibingwa karibu na wananchi.
Na baadhi ya wananchi waliohudhuria katika kambi hiyo wamepongeza huduma zinazotolewa katika zoezi hilo.
Naitwa Elizabeth Matias Kipeja. Ombe tu walioko mikoani wafike hapa, huduma ni nzuri, alafu tunapunguziwa gharama. Unapofika hapa unapunguziwa gharama. Madaktari wanashughulika sana na maisha yetu kwa usiku wote, tunaona kwa kweli tunapokelewa vizuri, na wana wahitaji ambao wako majumbani wafike ili kuja kuiona hii huduma. Wasikae tu kuogopa huduma. Wengi wanaogopa kutibiwa kwa sababu ya kukosa huduma hii, hawafiki mahospitali makubwa, wanakomea mahospitali madogo ambao wako mikoani kule. Lakini ukifika Sekentulle huduma ni nzuri.
Naitwa Francisca Jane na tokea Kiumewa. Huduma pia ni nzuri niliyoipata. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimepata huduma nzuri na naendelea vizuri. Ambao hawajafika huku, yani ninawapa tu wito kwamba na wenyewe waje wapate huduma. Kuna huduma nzuri na wanahudumia vizuri kwa kweli. Kwa hiyo na wenyewe ambao hawajapata taarifa hii, maybe wakisikia huko pengine huko au wapi, kwa sababu kuna watu pia wanapita wanatangaza. Kwa hiyo wakisikia hilo tangazo pia waje wapate huduma kama mimi nilivyopata huduma.
Na zoezi hilo la kupima magonjwa ya macho, kinywa na mdomo na upasuaji litadumu kwa siku 5 na ambapo kilele chake kitakuwa ni tarehe 9 Disemba 2020. Maridhia Ngemela, M24 Online Media.